Kila jamii ina namna yake ya kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa wake, hususan pale wanapoaga dunia. Lengo la kuenzi mchango wa mtu aliyeleta mabadiliko katika jamii au taifa fulani ni kutengeneza historia isiyofutika kutoka kizazi kimoja na kingine na kuchochea hali ya uzalendo kwa walio hai. Kutokana na muktadha huo, serikali ya Zimbabwe ilihakikisha kuwa inapata mwafaka na familia ya Comrade Robert Mugabe wa wapi azikwe shujaa wa taifa lao baada ya kuonekana ndugu walitaka azikwe kijijini kwake huko Kutama. Ikitiliwa maanani, Mugabe wakati wa uhai wake aliwekwa kizuizini, kufungwa jela na hata kulazimika kuishi uhamishoni kwa sababu tu alikuwa anapigania uhuru wa Zimbabwe. Serikali haikukubaliana na uamuzi huo na kuendelea kuishawishi hadi pale wazee na familia kukubaliana shujaa wao apumzishwe katika makaburi ya mashujaa, eneo linalojulikana zaidi kama Heroes Acre lililopo jijini Harare. Janet Mesomapya anakusimulia kwa kina eneo hili ambalo Robert Mugabe atapumzishwa milele.
Eneo ambalo utazikwa mwili wa Mugabe linaitwa National Heroes. Ni sehemu ya mnara wenye historia iliyotukuka ya kuzikwa kwa viongozi wakubwa na wenye historia ya taifa hilo, hususan mashujaa wa vita ya ukombozi wa taifa hilo lililopo kusini mwa jangwa la Sahara. Eneo hilo ni la ekari 57, liko umbali wa kilomita 7 kutoka katika jiji la Harare. Ni eneo maalumu la kuwakumbuka viongozi mbalimbali na wazalendo ambao waliuawa kipindi cha vita vya Rhodesia na ambao walijizatiti na kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha Zimbabwe inakuwa huru kutoka katika mabavu ya utawala wa kikoloni. Watu wanaozikwa eneo hili wanaelezwa kuwa mashujaa wa nchi hiyo, yani National Heroes, tangu wamepata uhuru mwaka 1980. Matengenezo ya eneo hilo yalianza Septemba mwaka 1981, mwaka mmoja baada ya nchi hiyo kupata uhuru wake. Wasanifu majengo 10 raia wa Zimbabwe na wengine 7 wa Korea Kusini ndio waliochora michoro na kusanifu mradi huo. Zaidi ya wafanyakazi wengine 250 walihusika katika ujenzi wa eneo hilo ambalo kwa sasa linaandaliwa kumpokea shujaa mwingine aliyemaliza mapambano yake hapa duniani ambaye ni Comrade Robert Gabriel Mugabe. Hayo ndiyo mambo machache ya kufahamu kuhusu eneo ambalo Robert Mugabe, kiongozi mkongwe wa Afrika, atapumzishwa. Tutaendelea kukuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.